Mimi nasimama makura TUUTI MARAKARU WARD. Ni ward moja ya kati ya ward zinapatikana Kanduyi constituency, Bungoma County.
Naam. Naam, vizuri sana, vizuri sana. Naam, why do you think that why do you think that it's necessary for you to be an MCA of your area?
Naona ni wakati wetu, ni wakati wetu, sababu ukiangalia hiyo ward kama mahali natoka, tumekuwa na MCA nako kuanzia 2013 mpaka saa hii MCA yako.
2013.
Na ukiangalia mchango wake kwa society, hatuwezi sema afanye, lakini anafaa na anafanya zile fikra zake zinafika pa.
Anafanya pale. Okay, sawa.
Sasa pia sisi tumetaka tukuje na new knowledge, at least pia sisi tulete hiyo again.
Vivi. The youth, the youth kwa game. Okay, naam, vizuri sana. Actually, who inspired your political journey?
Maisha yangu yenyewe, maisha yangu yenyewe, kwa sababu nilikaa chini nikaangalia, nikasoma hizi politics nini na vitu vingine, nikaona the only way, the only way sisi wenyewe kwenda kutafuta.
The only way.
Hata ukaa hapa hakuna mtu atakuletea.
Kweli kweli.
Na nimeangalia maisha ya wenzangu, nimeangalia maisha ya marafiki zangu na ndugu zangu wenye wako pale, nikaona the only option ni kutoka. Hata ukaa hapo omba, hakuna namna yenye itatendeka. Lazima tuende tutafute sisi wenyewe.
Wenyewe kabisa, vizuri sana. Naam, nikiuliza tena, what do you think might be the major challenges ambazo watu wa ward yako wanapitia that you feel like you have to come stand out and address them?
Oye, sasa hapo ndo kuna shida, kuna shida sasa
Shida.
hapo sasa. Kuna shida because ni kitu yenye inafaa ku address immediately, ni kitu imepita na wakati, yani imekuwa worse.
Ni kitu imekuwa worse sana.
Yaani ukiangalia rika zangu from wale watu wanazaliwa 1992 kuja mpaka 2010, ukiangalia future yao huko mbele ni very worse, imeharibika.
Ni worse, worse.
Kwa nini? Wa vijana wengi, kama kwa boma yetu hapo Bukananachi, mahali MCA mwenyewe anatoka, yeye ni kazi yetu sasa.
Anatoka.
Ukiangalia ndugu zangu wale wenye tuko nao hapo, mavijana wenzangu, yaani rika yangu, kitu tuko nayo mingi ni kulewa tu, wachana mapombe pombe na hizi vitu zingine. Huwezi pata hapo certificate, huwezi pata anybody employed. Sisi wote tuko jobless wote.
Wako jobless wote.
Sasa ndio ukiangalia hapa ukuje upate area zingine, utoke hapa watu tumesoma nao, unaenda kama uko Sasura unapata mmoja ameingia kwa polisi, mwingine ako mwalimu, mwingine anafanya kitu kingine. Na ukija hapa mandugu zangu sisi tuko flood rate, tuko na university iko kwetu kwa boma hapo Kibabii hapo, degree utapata ngapi?
Wote wote. We, wenyewe that's a serious. Kwa boma. Lakini hakuna wasomi.
Eh, watu hawajasoma.
Wenyewe that's so serious. That's so serious.
Sasa ukuje upate kama huyu mtu ndio wanafanya anapeana bursaries, eh? Na hiyo bursary kwa hawajapeana. Huyu mtu barua za walimu zinakuja zinakaa kwa nyumba yake, na hiyo barua inaenda kuandika area zingine.
Ingine.
Unakuja upate huyu mtu barua za polisi zinakaa kwake, na ile nyingine wameandikwa. Ukienda Bukananachi Primary School ukuje mpaka Kibabii Booster hapo katikati hiyo locality, utaona kuna shida.
Kuna shida sana.
Boma ya MCA yenyewe. Ukienda hapo nyumba iko permanent ni ya MCA mwenyewe.
Mwenyewe.
Hizi zingine huwezi pata unless mtu ameununua hapo mje. Sisi wenyewe tuko flat, sisi wenyewe ni flat.
We, unless ni mgeni.
Sasa mchango wetu hapo mingi ni watushike, wapige kule simu watutoe kama tumekunywa po.
Wewe wewe.
Sasa tuko na shida yenye kuweza kuwa solved up to from 30 years.
Ehe, ni kubwa sana.
Inachukua miaka 30.
30. Well, that is so serious.
Sasa tutoke kwa hiyo shimo.
That's serious.
Sasa ndio tumeona mimi option yangu nikaona the only option nitoke na niongee na ndugu zangu, niongee vijana, wahamsishe, wafungue macho.
Ni kustand out.
Tuko bali baba, kama sisi wenyewe tunaishi hivi na shida na watoto wetu wenyewe tumezaa.
Pabaya. Yes. Well, that's serious. Itakuwa worse sana.
Sasa nikaona the best thing niambie hawa ndugu zangu wapige kura, wanisaidie nikuwe pale mbele.
Ita? Wapige kura. Naam.
Kama tu kuna hiyo pesa wanasema iko ya ward fund yenye huyu jamaa anapata, kama tu kuna hizo barua zenye zinakuja kwa nyumba yake za wali,
Za walimu, za walimu.
wanasema MCA ametandika mtu fulani kwa mwalimu, amesaidia mtu fulani kuwa ya askari.
Wa askari, lawyer.
Kama siko, wacha niende pia nibadilishe tu at least.
Kwa boma fulani.
Okay. Naam, vizuri sana. Now that umesema kuna shida kubwa sana.